Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Faustin Engelbert Ndugulile, mbunge wa jimbo la Kigamboni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa DMDP awamu ya pili kupitia mkopo wa Benki ya Dunia unatarajiwa kuanza Februari 2024 na utahusisha ujenzi wa miundombinu ya barabara, mifereji ya maji ya mvua pamoja na madaraja. Kwa sasa mradi upo katika hatua za upembuzi yakinifu na usanifu. Hatua hiyo itakapokamilika, ombi la fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo litawasilishwa Benki ya Dunia.
Swali la nyongeza, Mheshimiwa Mtemvu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nipongeze sana majibu ya serikali na nitumie nafasi kumpongeza sana Mheshimiwa Rais na mawaziri wa fedha, TAMISEMI na ujenzi kwa kuendelea kuchakata jambo hili liende vizuri katika mchakato huo. Sasa nina swali moja tu la nyongeza. Kwa sababu serikali sasa ipo katika hatua za upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, maana yake tayari imeshafanya utambuzi wa barabara zote zitakazoingia kwenye mradi wa DMDP awamu ya pili. Je, ni barabara zipi ndani ya jimbo la Kibamba ambazo na zenyewe zitakuwa sehemu ya mradi huu DMDP awamu ya pili?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mtemvu, mbunge wa Kibamba, kwa niaba ya Dr. Ndugulile. Mheshimiwa Mwenyekiti, namna mradi huu ulivyokuwa design ni kwamba kila halmashauri katika mkoa wa Dar es Salaam imewasilisha mapendekezo ya barabara ambazo zitatakiwa kufanyiwa ukarabati kupitia mradi huu wa DMDP2. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kumjulisha Mheshimiwa Mtemvu lakini na wabunge wote wa Dar es Salaam kwamba kwa maelekezo ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Angela Kairuki, wiki ijayo mtaitwa wote waheshimiwa wabunge wa jiji la Dar es Salaam ili kushuhudia utiaji saini wa mradi huu kwa consultants ambazo wanaenda kudesign barabara zetu hizi. Kwa hiyo nimtoe hofu, ni barabara zote kama walivyoziwasilisha wao katika halmashauri zao ambazo zitawekwa katika mradi huu.
Sijaona aliyeomba kuuliza swali la nyongeza, kwa hiyo tunaendelea. Ninamuita Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate, mbunge wa Kyerwa, aulize swali lake.
Asante mwenyekiti, kwa niaba ya wananchi wa kata ya Mabira naomba swali namba 441 lipewe majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Innocent Seba Bilakwate, mbunge wa jimbo la Kyerwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekuwa ikitenga bajeti ya ujenzi wa matengenezo ya barabara hiyo ambapo katika mwaka wa fedha 21/22 shilingi milioni 117.14 zilitolewa kwa ajili ya ujenzi wa kilomita 7 za barabara hiyo kwa kiwango cha changarawe. Aidha, katika mwaka wa fedha wa 22/23 shilingi milioni 83.1 zimetolewa kwa ajili ya ujenzi wa kilomita 4 kwa kiwango cha changarawe na ujenzi umekamilika. Vile vile katika mwaka wa fedha 23/24 barabara ya Mabira Station imetengewa shilingi milioni 47.6 kwa ajili ya matengenezo ya kawaida. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itatenga fedha kwa ajili ya kujenga kilomita 1 ya lami nyepesi Mabira Station kulingana na upatikanaji wa fedha ili kuboresha mazingira mazuri kwa wafanyabiashara.
Mheshimiwa Bilakwate, swali la nyongeza.
Asante mwenyekiti, naishukuru serikali kwa majibu angalau yenye matumaini. Swali langu la kwanza, barabara ya Rulama, Kanywantama, Ruhita mpaka Mabira, barabara hii inaunganisha kata nne, kata ya Kibale, Businde, Kamuli mpaka Mabira, na inaunganisha tarafa mbili. Ni muhimu sana, kuna wakulima wengi. Ni lini barabara hii itatengewa fedha iweze kutengenezwa ili iweze kupitika kipindi chote? Swali la pili, ni lini barabara ya Nkwenda mpaka Mabira itapandishwa ardhi iwe chini ya TANROADS kwa sababu inahitaji fedha nyingi na ni muhimu sana kwa wananchi wa Kyerwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Bilakwate, Kwanza nichukue nafasi hii mbele ya bunge lako tukufu kumwarifu Mheshimiwa Bilakwate kwamba ombi lake kama mwakilishi wa Wanakyerwa la fedha kwa ajili ya barabara ya Kasoni Mkunyu, tayari pesa hiyo imepatikana na muda si mrefu Mheshimiwa mbunge mkandarasi atapatikana ili kuingia site na kuanza ujenzi wa barabara hii kama alivyokuwa ameiomba. Sasa nikienda kwenye maswali yake, hii barabara ya Ruama, Kanywa, Ntama, Ruhita ambayo inaunga kata nyingine na kata ya Mabira, tayari andiko Mheshimiwa Mwenyekiti lilikuwa limewasilishwa na meneja wa TARURA katika halmashauri ya wilaya ya Kyerwa na meneja wa mkoa wa TARURA mkoa wa Kagera, lishawasilishwa makao makuu ya TARURA na walikuwa wameomba Mheshimiwa Mwenyekiti shilingi milioni 700 kwa ajili ya ukarabati wa barabara hii, na kadri ya upatikanaji wa fedha TARURA itapeleka pesa katika mkoa wa Kagera kwa ajili ya utengenezaji wa barabara hii. Nikienda kwenye swali lake la pili, barabara ya Nkwenda na kwenda Mabira kupandishwa hadhi na kuwa barabara ya TANROADS. Mheshimiwa Mwenyekiti, taratibu za kisheria ziko wazi. Ni lazima wao wenyewe katika halmashauri ya wilaya ya Kyerwa waanze na vikao vyao ikiwemo DCC. Ikitoka DCC, Mheshimiwa Mwenyekiti, waipeleke katika RCC, alafu kikao cha bodi ya barabara ya mkoa, na baada ya kikao cha bodi ya barabara ya mkoa wanawasilisha ombi lile kwenda kwa waziri mwenye dhamana ya barabara, yani waziri wa ujenzi, ndipo barabara hiyo iweze kupandishwa hadhi. Hivyo basi naomba ni waase waanze mchakato huo kwa ajili ya kuwasilisha kwenda kwa waziri wa ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante, tunaendelea. Namwita Mheshimiwa Minza Simon Mjika, mbunge wa viti maalum, ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali langu namba 442 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Minza Simon Mjika, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeendelea kuajiri watumishi wa kada mbalimbali za afya, ambapo katika mwaka wa fedha 21/22 serikali iliajiri watumishi 7736 wa afya na halmashauri ya wilaya ya Meatu ilipangiwa watumishi 104 na watumishi 7 walipangwa hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Meatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 22/23 serikali itaajiri watumishi wa kada ya afya 8070. Aidha, baada ya taratibu za ajira kukamilika, watumishi hao watapangwa kwenye halmashauri zote nchini ikiwemo halmashauri ya Meatu.
Asante Mheshimiwa Waziri kwa majibu mafupi. Mheshimiwa Minza Mjika, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali, lakini nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, katika wilaya ya Meatu kuna vituo vya afya ambavyo vimefunguliwa viwili, Iramba Ndogo pamoja na Mwasengela. Iramba Ndogo ina wafanyakazi wawili, watatu, mmoja ni mganga na wawili ni wauguzi, kwa hiyo hawatoshi kabisa. Lakini katika hospitali, katika zahanati ya kituo cha afya cha Mwasengela kenyewe hakina kabisa watumishi wa afya na kinategemewa kufunguliwa tarehe 1 mwezi wa 7. Naomba majibu ya serikali kuhusu wafanyakazi katika vituo hivi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Swali la pili, samahani, swali la pili mwenyekiti. Swali la pili liko katika wilaya ya hospitali ya Maswa. Hospitali ya Maswa ni kubwa sana, lakini watumishi hawatoshi. Naomba nipate jibu la uhakika kwamba ni lini serikali itapeleka watumishi wa kutosha katika hospitali ya wilaya ya Maswa.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa maswali mawili ya msingi ya muuliza swali la msingi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikijibu maswali mawili ya Mheshimiwa Minza, la kwanza la Iramba Ndogo kupata watumishi wa ziada na Mwasengela. Niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyoshatoa maelezo kwenye majibu yangu ya msingi kwamba serikali inaajiri watumishi wa afya 8,070 na katika hawa tutapanga kwanza kwenye maeneo yale yenye upungufu mkubwa ikiwemo Iramba Ndogo, lakini vile vile kwa sababu kituo hichi cha Mwasengela Mheshimiwa Mwenyekiti ni kituo kipya ambacho kinaenda kufunguliwa tarehe 1 mwezi wa 7, na kama sikosei kipo Kisesa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kituo hichi tutahakikisha hizi ajira mpya kwa sababu wataingia kazini mwaka huu wa fedha ambao tunautekeleza sasa, na tarehe 1 mwezi wa 7 ni mwaka ule mwingine wa fedha. Tayari kituo hichi kinapofunguliwa watumishi hawa wa afya watakuwepo. Na nikienda tu kwenye hili alilogusia la hospitali ya wilaya ya Maswa vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye hizi ajira tutapeleka maeneo ambayo yana upungufu mkubwa ikiwemo hospitali ya wilaya ya Maswa.
Naona maswali ya nyongeza yako mengi, lakini swali la msingi linazungumzia watumishi katika hospitali. Mheshimiwa Asia Halamga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuweza kuuliza swali la nyongeza. Kulingana na ukubwa wa jiografia wa wilaya Hanang', je, ni lini serikali itaongeza watumishi wa afya katika hospitali ya wilaya pamoja na vituo vya afya?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Halamga kuhusu Hanang' na vituo vya afya na zahanati na hospitali ya wilaya na vituo vya afya ambavyo vina upungufu wa watumishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama nilivyoshasema kwenye majibu yangu ya msingi, katika ajira hizi zilizotangazwa na serikali hii ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ajira 8,070. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutahakikisha pia Hanang' wanapata watumishi wa afya.
Waheshimiwa wabunge, sasa kwa sababu ameshajibu kwa ujumla kuhusiana na watumishi kwenye sekta ya afya, nadhani majibu tumeshayapata. Namuita Mheshimiwa Deo Mwanyika huyu swali lake la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi. Swala la watumishi, Mheshimiwa Mwenyekiti, linaendana na vifaa tiba. Njombe tuna hospitali, tuna vituo vya afya viwili vimejengwa kwa nguvu za wananchi na mapato ya ndani. Watumishi wameshapelekwa na tunashukuru serikali. Lakini watumishi hao sasa ni kama hawana kazi kwa sababu vifaa tiba havijapelekwa. Sasa swali langu, serikali haioni ni busara kuhakikisha kwamba pale ambapo watumishi wamepelekwa lakini vifaa tiba havijaenda, basi wakafanya haraka kupeleka vifaa tiba ili watumishi hao sasa wafanye kazi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwanyika la vifaa tiba, kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wananchi wa jimbo la Njombe kwa kujenga kwa nguvu zao wenyewe vituo hivi vya afya na vile vile halmashauri ya mji kwa kujenga pia kwa kupitia mapato yao ya ndani. Na hili ndio mwenyekiti tunatamani kuliona kila halmashauri ikitenga fedha kwa ajili ya kujenga miundombinu ya kusaidia wananchi katika sekta ya afya na sekta ya elimu. Sasa swala la vifaa tiba ni kipaumbele cha serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha vifaa tiba vya kisasa vinakwenda katika maeneo yote nchini ikiwemo kule wilayani Njombe. Na tutakaa na Mheshimiwa mbunge na kuangalia kwenye bajeti iliyotengwa ni kiasi gani kimetengwa kwa ajili ya vifaa tiba, na hiyo fedha iliyokuwepo basi vifaa tiba hivyo viweze kupatikana mara moja. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Kunti Majala, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Waziri, kituo cha afya kata ya Soya wilaya ya Chemba tulijengewa na wafadhili. Kuna baadhi ya vifaa tiba vipo na baadhi havipo ikiwemo x-ray machine, lakini na watumishi mpaka leo kituo kimekamilika tangu mwaka jana. Hivyo vifaa tiba havijakamilika na watumishi hatuna kabisa. Lini serikali itatupelekea vifaa tiba pamoja na watumishi ili hospitali ile, kwa maana ya kituo cha afya hicho kiweze kufanya kazi?
Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu kituo cha afya cha kata ya Soya wilayani Chemba, serikali itapeleka watumishi katika hawa watumishi wanaoajiriwa kama nilivyokwisha sema katika majibu yangu ya msingi, na kwenye vifaa tiba tutaangalia kwenye bajeti iliyotengwa ni kiasi gani inatakiwa kwa ajili ya kwenda kununua hivi vifaa kama x-ray na vinginevyo, basi serikali iweze kupeleka fedha hizo na vifaa hivi viweze kununuliwa na wananchi wa Soya waweze kupata huduma hii.
Mheshimiwa Kuchauka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi kuuliza swali la nyongeza. Kumekuwa na wimbi kubwa la kuhama watumishi kwenye idara ya afya kwenye halmashauri hasa zile za pembezoni. Mfano Liwale tulipata watumishi 80, lakini watumishi wale leo ukienda kwa hesabu hata 15 hawafiki. Wanahama 36, wanahamia wawili. Je, serikali ina mpango gani kudhibiti huu uhamaji wa watumishi holela?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swala ambalo ananiuliza Mheshimiwa Kuchauka, serikali imelitambua na tayari tunaweka mikakati hasa kwenye ajira hizi ambazo wanaingia kazini muda si mrefu, kuona tutaweka mikakati ambayo itadhibiti hili la watu kuhama. Lakini pia nichukue nafasi hii Mheshimiwa Mwenyekiti, kuwaeleza wakurugenzi wa halmashauri ambao ndio waajiri katika maeneo haya wahakikishe hawapitishi barua za watumishi ambao hawajathibitishwa kazini.
Mtumishi anatakiwa walau akae miaka 3 katika kituo chake kipya cha ajira. Kwa hiyo wafate taratibu hizi, wasipitishe barua hizi ili watumishi hawa, manake wameajiriwa kwenda kutimiza upungufu ule, kujaza upungufu ule ambao upo katika maeneo hayo. Sasa wanapopitisha barua hizi ili hawa wahame, tayari wanazidisha upungufu katika maeneo hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo niliona nichukue muda kulizungumzia hili hapa ndani ili wakurugenzi wetu wa halmashauri ambao ni waajiri waweze kuelewa kufuata taratibu hizi za kiutumishi.
Mheshimiwa Agnes Hokororo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Je, serikali haioni haja ya kuweka kipaumbele kuongeza watumishi kwenye halmashauri mpya ikiwepo halmashauri ya wilaya watumishi wa afya ikiwepo halmashauri ya wilaya ya mji wa Nanyamba pamoja na Newala vijijini?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikijibu swali la Mheshimiwa Hokororo, ni kweli tunaona haja ya kuongeza watumishi hasa katika halmashauri hizi mpya kama ya Nanyamba, na ndio maana serikali ilitenga bajeti katika mwaka huu wa fedha kuajiri watumishi 21,390 nchi nzima katika sekta ya elimu na afya kwa ajili ya kupeleka katika maeneo yenye uhitaji mkubwa kama halmashauri ya Nanyamba. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Catherine Magige, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mwaka jana Naibu Waziri wa Afya alitembelea zahanati ya kata ya Lemooti, kijiji cha Lemooti wilayani Monduli mkoa wa Arusha na kuahidi kuwa serikali itapeleka pesa kwa ajili ya kumalizia miundombinu. Je, ni lini sasa pesa hizo zitaenda ili kina mama wapate huduma ya uhakika?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu kupeleka fedha katika zahanati hii ya Lemoti kule wilayani Monduli, tutaangalia katika bajeti ambayo imepitishwa na bunge lako tukufu ya 23/24 kuona ni kiasi gani kimetengwa kwa ajili ya ujenzi au ukarabati wa zahanati katika wilaya ya Monduli ili iweze kuelekezwa katika zahanati hii ya Lemoti, na kama haikutengewa fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti, basi tutaangalia katika mwaka wa fedha 24/25 zahanati hii iweze kutengewa fedha.
Swali la nyongeza la mwisho kutoka kwa Mheshimiwa Salma Kikwete.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu yake mazuri sana ya Mheshimiwa Naibu Waziri juu ya watumishi na mikakati ambayo ataiweka. Sasa swali langu ni kwamba je, mkakati gani wa ziada utakaouweka hasa kwa mkoa wa Lindi, kwa sababu swala la uhamaji wa watumishi ni kubwa sana?
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Salma Kikwete, mbunge wa Mchinga, ni kama ambavyo nimetoa maelezo wakati namjibu Mheshimiwa Kuchauka mbunge wa Liwale, ambao wote wanatoka mkoa wa Lindi, na kweli waheshimiwa wabunge hawa wamekuwa wakilifuatilia sana swala hili, ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha mkoa wao unapata watumishi wa kutosha na watabaki. Na mkakati ambao tumeuweka Mheshimiwa Mwenyekiti ni wa kuhakikisha wale wote walioomba ajira hizi watambue kwanza, tutawafahamisha wanapochukua barua zao za ajira kwamba ajira hizi ni zimekwenda kujaza nafasi katika maeneo yenye upungufu mkubwa hapa nchini wa watumishi ili wahudumie Watanzania ikiwemo mkoa wa Lindi. Hivyo basi itakuwa ni lazima atumikie nafasi hiyo katika eneo hilo ule muda ambao anatakiwa awe katika mtazamio, probation period ya mwaka mmoja, na baada ya hapo bado hatohama walau kwa miaka mingine miwili. Ina maana jumla inakuwa ni miaka 3, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na nirudie tena hapa kusema na kuongea na wakurugenzi kupitia bunge lako tukufu hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, wasipitishe barua ya mtumishi yoyote ambaye ni ajira mpya, kwa sababu wakati anaomba ajira hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, alitambua serikali inafanya kazi kila pembe ya nchi yetu, na kwamba unapoomba kazi hiyo utapangiwa kwenda kuwatumikia Watanzania mahali popote nchini hapa. Kwa hiyo wanapopewa barua za ajira waende wakatumikie Watanzania katika maeneo hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti.